Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Nikwambie tu ukweli, Yanga inaenda Kongo, inaenda kushinda. Nadhani umeiona performance ya Yanga ya msimu huu, sio swala la kuuliza kuhusu matokeo. Na tunaenda pia Kongo, tunaenda kushinda. Lengo letu ni kuongoza ile kundi, sababu kuna kitu pale juu pia tunakitaka kwenye kuongoza, lakini pia target kubwa ni kuongoza ile kundi, kuangalia huku chini nani pia tutakayepewa naye, kwa sababu lengo kubwa la Yanga mwaka huu, safari hii kwenye mashindano ya shirikisho ni kuleta kombe la shirikisho nyumbani. Kwa hiyo ili tufanikishe kwanza, na ili hata tunaenda kukutana nao, basi ni lazima tuonyeshe ule ukubwa wetu na dhamira yetu ya kile ambacho tunaenda kukifanya. Ni lazima tushike nafasi ya kwanza. Wanaoshika nafasi ya kwanza ndio wanaoendelea kuwa wa kwanza.
Unakubali kama hivi sasa baadhi maneno yanaongeleka kwamba watu wanasema Aziz Ki ameshuka kiwango, sio la Aziz Ki wa mara ya kwanza?
Nipende tu kusema kwamba ndani ya Yanga hakuna mchezaji mmoja ambaye ana performance moja. Kwa hiyo wachezaji wa Yanga huwa wanazidiana uwezo wenyewe kwa wenyewe, wanapimana uwezo wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo Aziz Ki sio kama kashuka uwezo, ila bali ndani ya kikosi cha Yanga kuna wenzake wamemzidi uwezo, ila hajashuka uwezo. Kama ni kushuka kiwango chake Aziz Ki asingekuwa anacheza, basi angekuwa anakata jukwani tu. Lakini kwa sababu mchezaji anacheza, anavaa jezi, kwa hiyo mwisho wa siku amezidiwa uwezo na wenzake, au siku ya hiyo mechi ambayo Yanga anaocheza mwalimu hajapenda kumwanzisha. Kwa hiyo Aziz Ki bado ni yule yule na ataendelea kuwa yule yule na ataendelea kufanya vizuri na bado ni mchezaji ambaye bado yuko vizuri sana. Ila tu kwa sababu narudi tena pale pale, sisi watu tuna tabia ya kuhukumiana kwa siku moja. Yaani mtu kakosea leo, basi leo ndo anahukumiwa makosa ya miaka inayokuja na miaka iliyopita. Kwa hilo ndio tatizo letu tu.
Mara baada ya kocha wa Taifa Stars Adel Amrouche alivyoita wachezaji wa Yanga 12, alafu bado Yanga wakaondoka wachezaji wa kimataifa akiwemo Diarra, Aziz Ki mwenyewe pamoja na Musonda. Pamoja, yani kwa ujumla hii ligi yetu wachezaji wengi wameitwa katika timu zao za kimataifa. Hii inaita maana gani?
Kwanza haya nilikuwa nawaambia hata wenzangu, kitendo cha wachezaji wetu, lakini pia kuna wachezaji wetu kuitwa timu za taifa kwenye timu zao ndani ya Yanga, lakini pia na wachezaji wa timu nyingine ni ukuaji wa mpira wetu wa miguu Tanzania. Lakini pia tusifurahie tu pia wachezaji kuitwa kwenye timu zao za taifa, pia tujitafakari kwa nini wachezaji wanaitwa timu za taifa lakini wakifika kule hawachezi. Kwa sababu nimejaribu kutazama na kufuatilia asilimia kubwa ya wachezaji wengi walioitwa kwenye hizi timu za taifa, hakuna hata mchezaji mmoja aliyecheza dakika 45 ukimtoa Aucho. Aucho peke yake katika wachezaji wote walioitwa kwenye timu hizi hapa za Tanzania kwenda kwenye timu zao za taifa. Kwa hiyo utaangalia kabisa kwamba tumekuwa na wachezaji wengi ambao wameitwa timu za taifa, lakini tumekuwa na wachezaji wengi ambao wanaenda timu ya taifa lakini wakifika ni wa kawaida. Yaani ukimtoa Aucho tu ndio mchezaji ambaye amefanikiwa kucheza mechi zaidi ya dakika 45. Mfano hata jana alicheza dakika 90. Mechi iliyopita alitolewa nadhani, alimaliza kama sikosei. Kwa hiyo lakini wachezaji wote waliobaki utakuta kaingia dakika, kacheza dakika zake 5, kacheza dakika 10, kacheza dakika 6, basi hakuna mchezaji ambaye ameweza kucheza dakika 45. Kwa hiyo pia kuna namna pia kutazama kwamba wachezaji wetu wanapotoka kwenye hizi timu na kwenda kwenye timu zao za taifa, basi wakifika kule waonyeshe kile wanachokifanya huku kwenye timu za ligi kuu, kwa sababu sifa mchezaji ambaye anaitwa timu ya taifa kutoka kwenye timu kubwa kama hizi za Simba na Yanga, basi akifika kwenye timu zao moja kwa moja aingie kwenye vikosi vyao. Kwa hiyo nashukuru kwa kuitwa hawa wachezaji, kwa sababu ni sehemu ya kutangaza ligi yetu na inaonyesha namna gani ligi yetu inafuatiliwa mpaka wachezaji wameitwa. Lakini pia tutazame namna pia ya hawa wachezaji wenyewe wakifika kwenye timu za taifa pia waweze kucheza moja kwa moja angalau hata dakika 45. Kwa hiyo ni aibu kuwa na wachezaji wengi zaidi ambao wameitwa kwenye timu za taifa, lakini ni aibu kubwa sana wachezaji hao wakifika tena kwenye hizo timu hawachezi.
Na wewe ni moja kati ya watu ambao walitamani jana ile combination ya Ibrahim Bacca na Mwamnyeto.
Yeah, kiukweli ni mazao mapya sana Ambao ndio tena narudi tena kwa baadhi ya mashabiki ambao wanasema Aziz Ki kiwango chake kimeshuka, kwa sababu leo Ibrahim Banka amekuwa beki tegemezi wa timu ya Yanga, lakini pia na kwenye timu ya taifa ndani ya muda mfupi. Alikuwepo kwenye kikosi cha Yanga kwa muda mwingi, lakini ndani ya muda mfupi amekuwa tegemezi na amekuwa ni beki pia tegemezi wa timu ya taifa. Kwa hiyo utaona ni namna gani kwamba mchezaji kuna siku anakuwa ni wa kawaida, lakini kuna siku anakuwa kwenye performance yake nzuri. Ibrahim Bacca amekuja kuwa ni moja ya beki moja mzuri, yani ambaye anaturudisha nyuma kwa Nadir Haroub Cannavaro.
Okay.
Yeah.
Sasa labda jana wangekuwepo kungekuwa na chochote kingetokea labda.
Siku ya kufungwa ni kufungwa tu, hata angekuwepo nani mnafungwa tu, kwa sababu ukitazama hata mfano ikurudishe kombe la dunia walikuwepo akina Messi nani, lakini wakaja wakafungwa na Saudi Arabia. Kwa hiyo mnaweza mkawepo wachezaji wote wazuri uwanjani, lakini kama mmepangiwa kufungwa mnafungwa tu. Ni pale pale tu ninapokuambia Mungu anampa mtakaye na anamnyima mtakaye. Kwa hiyo jana sisi itakiwa tu tufungwe. Kwa sisi ambao ni wafuatiliaji wa mpira, ukiniuliza hata kabla ya mechi, tushasema kabisa mechi hatushindi.
Kivipi? Kwa nini?
Ni kawaida kwa sababu sisi ambao ni wafuatiliaji wa mpira, unajua pia kuna kosa kubwa sana ambalo linafanyika kwenye mpira wetu wa miguu Tanzania. Timu zetu, hasa timu yetu ya taifa, wakati ina struggle kufanya vizuri, timu kama wanaachiwa TFF wanabaki nayo wenyewe, wanapambana nayo wenyewe na wanabaki kwenye mifumo system nzuri ya mpira. Lakini timu inapokuja kufanya vizuri, inapoonekana imefanya vizuri, basi kuna kundi la watu nyuma huwa linakuja. Hili kundi sio baya, watu wengi wanasema wanasiasa bwana, kwa sababu mfumo wa maisha yote duniani iko kwenye mfumo wa siasa. Siasa ndio kila kitu, lakini sisi kwetu tumewapa tu jina baya. Lakini kuna watu fulani, kundi la watu ambao wanaingia sasa, ambao wanatoka kwenye hili kundi la siasa, ambao sasa ndio unakuta sasa wanaingia, kwa mfano kama viongozi. Kawaida kiongozi akiingia sehemu anatafuta sifa, aonekane yupo, aonekane ni mtoaji, aonekane ni msaidizi. Lakini si lazima hata unapokuwa kiongozi basi usaidie kwa kuleta au kuleta, maana ni taharuki, kwa sababu mwanzo tulikuwa tunaenda vizuri kwenye system zetu. Kwa hiyo unapokuja tena, unapotuingilia kati, maana yake unakuja kutuondoa kwenye ile system, unatuletea mfumo wako. Kwa hiyo utaangalia namna gani wakati timu imeondoka hapa imeenda Uganda, imeenda Misri, watu walikuwa wanaichukulia kawaida. Tumeenda Misri tukapata matokeo, timu imeperform vizuri. Lakini angalia timu wakati tunatakiwa turudiane na Uganda, ile hamasa ni nzuri, lakini haina hamasa iliyokuwa inafanyika si kwa ajili ya kwenda kutafuta matokeo. Hamasa ilifanyika nje, hamasa ilifanyika. Yani kuna pia pressure ambayo inatengenezwa kwa wachezaji ambayo haina faida yoyote. Sababu ni lazima iwe isiwe, lazima tushinde. Yaani washapewa lile zigo. Sasa mwisho wa siku wachezaji wanaingia uwanjani na feeling ni nyingi, afu wenzao wanakuja kucheza mpira. Ukiwasikiliza hata Uganda namna walivyokuja hapa na matamshi wao, nyie wenyewe mlikuwepo kwenye press conference, namna ambavyo walivyokuwa wanajieleza na namna walivyokuwa wanajieleza wachezaji wa timu ya taifa. Kwa hiyo utaangalia kabisa kwamba kuna utofauti mkubwa sana baina ya maandalizi ya mpira na maandalizi ya tamasha. Timu ya taifa jana ilikuwa inacheza mechi kama tamasha, bali sio kwa ajili ya mechi, kwa ajili ya maandalizi ya kufuzu. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kinachotukosti. Unaangalia, sio vibaya watu ambao wamejitokeza kwa ajili ya kununua tiketi kufanyaje, ni jambo jema kwa sababu wanasaidia. Lakini ili jambo la kujitokeza kununua tiketi ukiliangalia kwa ukubwa sana ni zuri, lakini linawafanya hata watu pia wakose hata motisha kwenda uwanjani.
Kivipi?
Niliongelee kidogo, angalia hata kwenye timu ya Simba na timu ya Yanga. Timu za Yanga na Simba, mashabiki walikuwa wanahamasishwa kununua tiketi kwenda uwanjani. Mashabiki walikuwa wananunua tiketi na wanafika uwanjani, viwanja vinajaa. Nataka nikuulize wewe mwenyewe, umeziona hizi mechi mbili za kimataifa za Simba na Yanga ambazo watu walikuwa wananunuliwa tiketi? Yaani unakuta labda kampuni kadhaa imenunua tiketi 100, sijui mtu fulani kanunua tiketi 100, sijui fulani kanunua hizi. Ulikuwa unaona mashabiki uwanjani tofauti na mechi za nyuma. Viwanja vilikuwa vimepungua na mashabiki wamepungua. Kwa hiyo kuna kundi la watu nyuma sasa wanasema, sasa hivi kuna tiketi za bure zinatolewa. Sasa zile sio kama klabu inaweza ikawa ishapata pesa yake, lakini lile kundi la watu ambao hawaendi uwanjani sasa, na ile motivation ambayo ilikuwepo ya kuhamasisha watu waende uwanjani inapungua. Iangalie Simba, iangalie na Yanga pia.
Hivi karibuni kwenye hizi mechi zao mbili za kimataifa ambao ndo wameanzisha hii mipango ya kununua tiketi, yani makundi kwa makundi, sijui labda kampuni au mtu fulani kanunua tiketi sijui nini. Kwa hiyo ukiangalia hata kwenye timu ya taifa, mfano hata jana tiketi zimenunuliwa, ila watu wamekuwa wengi uwanjani, maanake watu walikuwa sio wengi. Ushanielewa vizuri, sio kama vile. Lakini nakukumbusha kuna mechi moja ya Uganda na Taifa Stars ilikuwa ya kufuzu CHAN, mechi ya mwisho tukamfunga Uganda sikosei kama goli 3. Mashabiki walihamasishwa kwenda uwanjani kwa viingilio vya bei rahisi, si ndio? Uwanja ulijaa hujajaa? Hata sehemu ya kupita ilikosekana. Uwanja ulijaa vibaya mno. Kiingilio kilikuwa tu bei rahisi, kilikuwa bei rafiki na watu wakajazana uwanjani. Kwa hiyo unaangalia pia na mechi ya jana pia ya Stars na Uganda ya kufuzu AFCON. Watu wamenunua tiketi makundi na makundi wakiongozwa na rais wetu, lakini mwisho wa siku watu bado uwanjani hawajaa wengi. Kwa hiyo utaangalia sasa kwamba tulikuwa hatupo kwa ajili ya kushinda, bali tulikuwa kwa ajili ya kuangalia makundi ya watu ambao yanaweza kusaidia kununua tiketi. Ushanielewa vizuri? Ni nani ambaye anaweza akajitolea kununua tiketi? Mpira ni maandalizi, dadangu. Mpira hauchezwi na viongozi na wachezaji tu uwanjani. Mpira unachezwa na watu nje ya uwanja, lakini pia na ndani ya uwanja ambao ni wachezaji. Nje ya uwanja sasa ilitakiwa kamati ya ufundi ya TFF basi ndio ipambane na kamati ya mashindano ndio washirikiane kuhakikisha kwamba iwe isiwe tunapata matokeo katika uwanja wa Taifa. Lakini hicho kitu hawakufanya, wakawaachia wachezaji na yale ndio madhara yake ambayo tuliokuja kuyapata. Lakini nyuma walikaa kama watu sasa ambao tunahitaji kushinda kama mpira, wakaenda Uganda, wakaenda Misri, tukapata matokeo. Tumerudi nyumbani, tumeingia kwenye tamasha la kuanza kuchangishana tiketi. Yale kile pale ndicho ambacho tumekuja kukipata. Kwa hiyo kikubwa tu hapa tujiandae kwa ajili ya mechi ya mwisho, tusiangalie Uganda anacheza na nani, sisi tuangalie tucheze na nani na kisha tupate matokeo. Baada hapo nadhani ndo Mungu atatusaidia tutafuzu tu.
Wewe ni mwenyekiti wa Yanga makao makuu, unaijua Yanga. Mashabiki wanauliza, wanahoji, Doumbia haonekani tangia alivyosajiliwa mpaka leo, watu wanaimba Doumbia Doumbia, hajai labda wanatamani kiu yao kumuona hata Doumbia anacheza mechi.
Binafsi kiukweli tu nisiwe mwongo, sina habari za beki yule kwa sababu hata sasa hivi hata naona hata mazoezini kama haonekani vile. Kwa hiyo wenye ukweli kabisa kuhusu ule mchezaji ni viongozi wa Yanga. Lakini kwangu mimi nilitamani kumuona kwa sababu alisajiliwa ili aje itumikie timu. Nikiwa kama mwanachama wa Yanga na shabiki wa Yanga, kama pia kiongozi wa tawi la Yanga, nitamani sana kumuona na anacheza uwanjani kwa sababu amesajiliwa ili aje itumikie Yanga. Lakini pengine viongozi kuna kitu wenyewe wanakijua, lakini pia viongozi walimsajili mchezaji ili acheze, labda mwalimu amemuona hayupo kwenye mfumo wake.
Swali langu la mwisho Mo, labda tumalize. Kuendesha klabu au hivi vilabu vikubwa kuna hasara
Kubwa sana.
kivipi?
Asilimia kubwa, unajua mimi mwenyewe nipo kwenye tawi naona, kwa sababu hata tawi langu ili liendelee linategemea michango ya watu. Kwa hiyo ili lifanye vizuri linategemea michango ya watu. Kwa hiyo Simba na Yanga hazina marketing za kujiendesha. Leo hii hapa nikikuuliza idara ya masoko ya Simba unaijua? Idara ya masoko ya Yanga unaijua? Hivi ndio vitu ambavyo vilitakiwa basi wao ndo watoke mbele watupe vyanzo vya mapato vya vilabu, lakini hawana. Kwa mwisho wa siku hizi timu zinaishi kwa hisani za watu, wanachama wenyewe. Na siku wanachama wakishindwa kutoa fedha zao mifukoni, basi hizi timu haziwezi kufanya vizuri. Leo hii hapa ukienda pale Simba yupo Mo. Mo akisema anaumwa mafua, Simba nao inaumwa mafua. Pale Yanga yupo Gharibu. Gharibu akisema anaumwa mafua, Yanga nao inaumwa mafua. Na ndipo utakapojua kwamba zinaishi kwa hisani za watu. Lakini ukitaka tu pia ulijue hili kwamba hali ni zinaishi kwa hisani za watu, chukulia mfano wakati Yusufu Manji yupo madarakani, lakini pia na Yusufu Manji akiwa hayupo madarakani, walivyokuja kuingia kina Msolwa, hali gani ambayo ilikumba timu ya Yanga? Kwa sababu wakina Msolwa walikuwa na uchumi wao wa kawaida, hela zao za kawaida za kulisha familia zao, sio kwa ajili ya kuendesha taasisi au kujitolea kwa ajili ya kuendesha taasisi. Kwa hiyo walikuwa wanategemea watu watoe. Watu wanatoa. Kuna wanachama wa Yanga mimi nawajua kutoa milioni 10, 5 kwa ajili ya kusaidia Yanga kwao ni kitu cha kawaida. Lakini pia hazijitoshelezi kama wanavyotoa watu, wanavyotoa Mo na wanavyotoa Gharibu. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo hizi timu zinaishi kwa hisani za watu. Sasa wale watu wanasaidia kwa mapenzi yao kutoka moyoni. Kwa hiyo wanaposaidia sasa, kuna wakati wanakaa chini, wanapiga mahesabu kile walichokisaidia kimerudije, hakuna faida ambao amepata. Ndipo hapo mtu anapotoka hadharani anakwambia sipati faida yoyote.
Kwa hiyo anachokiongea Mohamed Dewji ni kweli.
Yuko sahihi 100% kwa mtu lakini ambaye mwenye akili timamu. Lakini ukichukulia tu mtu tu wa kawaida kawaida simple nini, hawezi kumuelewa Mo anachokiongelea.
Vipi wale mashabiki wanaosema tajiri analalamika, sijui vitu kama hivi? Kwa inawezekana Mo anachokiongea kabisa yuko sahihi.
Wale wanaolalamika kwa sababu asilimia kubwa, unajua, labda tu niwaambie tu kweli, 70% ya mashabiki wengi wanaolalamika wafuatilie kwanza hata wao wenyewe. Sababu leo hata ukimwambia bwana kadi yako ya wanachama umelipia muda gani, hana. Hata hiyo kadi yenyewe utamkuta hana. Ushanielewa vizuri? Pili, utamuuliza uwanjani unaingiaje? Utamsikia mimi nikifika pale getini bwana, ile geti la VIPB mimi natoa buku mbili tu pale, mimi naingia uwanjani. Ushanielewa? Sasa watu wa design hiyo ni ngumu sana kumuelewa Mo akisema kwamba ameingia hasara. Lakini mtu ambaye analipia ada wanachama ya mwaka ya klabu yake, ananunua jezi kwa fedha yake, anaenda mpirani kwa fedha yake, lakini pia hivyo vitu vitatu anavifanya, ila anajua kuitafuta fedha. Si unanielewa vizuri? Anajua namna ya kuipata pesa. Huyo mtu hawezi kuacha kumuelewa Mo anakisema kwamba anaingia hasara. Lakini kama hawezi hivyo vitu vyote, lazima asimuelewe Mo, atachukulia simple tu. Kwa sababu unajua siku hizi mitandaoni huku kila mmoja anaongea ya kwake. Kuna mtu ukimkuta amejiunga bando lake, analifanyia kazi. Mfano ukijiunga bando lako la internet, utapanda kwenye YouTube, utapandisha video. Maana yake unajua ipo siku bando langu litarudi. Lakini kuna watu wao wanajiunga mabando kwa ajili ya kufuatilia Mo kasemaje nikamtukane, au fulani amesema nini nikamtukane, au kufuatilia umbea mitandaoni, fulani amesema nini na fulani anasema nini, ni nani na nani wanaogombana. Yaani wao tu wameumbwa hivyo. Kwa hiyo natural tu kwamba hata Mo akisema kwamba ameingia hasara hawezi kuelewa kwamba hiyo hasara kwanza ni nini. Utasikia tu mbona amejaza matangazo yake kwenye jezi. Lakini ukifikiria pia kwenye jezi kashakwambia Mo hajaweka jezi yake bure. Hata kama anatoa milioni 100 ni hela yake kashasema anatoa. Ila kuna hizi nyingine ambazo anazotoa anazochangia yeye sasa kama mwanachama wa Simba. Kwa hiyo ili ujue uchungu ambao anaupata Mo, na wewe toa fedha zako kachangie Simba au Yanga, ndipo utakapojua ule uchungu ambao anaupata Mo kwamba mimi natoa ila sipati, napata hasara.
Mo, asante sana Mo Kabwe.
Asante sana na wewe.
Umetisha.
Asante sana.
Na mtazamaji, huyo alikuwa ni mwenyekiti wa Yanga WhatsApp makao makuu maarufu kama Mo Kabwe akitukamilishia hivyo. Naitwa Furaha Mebosa, nyuma ya kamera ni Meudi Poison Kan. Tunapewa nguvu na Sullivan Provost, shule ya watoto wa kiume ya bweni inapatikana kule Kibaha mkoani Pwani, ambao wanafundisha kidato cha kwanza, cha pili, cha tatu na cha nne. Pia kwa michepuo mbalimbali ikiwemo science, arts, yani sanaa pamoja na biashara. Usisahau wanafundisha masomo mengine ikiwemo michezo, burudani, ukulima na ujasiriamali. Ukitaka kuwatafuta Sullivan Provost, fuatilia namba zao utaziona hapo chini, pamoja au website yao www.sullivanprovost.com. Usisahau KD Cars Accessory. Hawa ni watengenezaji wa seat cover, yani kama ukitaka gari lako lidamshi kwa seat cover ya kibabe, watafute KD Car Accessory. Pia wanaweka muziki au muziki katika gari ikiwemo kwa njia ya Bluetooth, Android au kwa njia ya kawaida. Pia Tanville Hotel, hoteli ya kibabe kabisa, hoteli bora ya hadhi ya nyota 5 inapatikana pale Kigamboni. Wewe na familia yako au wewe na kapo yako au wewe mwenyewe tu ukitaka hoteli yenye hadhi ya nyota 5, hoteli ya kueleweka, nenda kaenjoy pale Tanville Hotel, hoteli ile haswa katika kipindi cha sikukuu Pasaka, pamoja na Waislamu wanategemea kwenye Eid el-Fitri. Asante, tukutane tena kesho. Bye bye.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.